Naam, karibu katika The Flash inayokujia moja kwa moja kupitia Chomoza Digital, na kama huja subscribe, yani ujao mwanafamilia wa The Flash, basi tafadhali subscribe hapo chini, turn on notification, lakini usiache kucomment, kushare na kulike. The Flash ndo sehemu pekee unapopata maarifa yatakayokujenga katika maisha ya kawaida, lakini maisha yako ya Kikristo, lakini pia itakupa reputation nzuri, namna ya kujua namna ya kuishi na watu, uende vipi. Majina yangu naitwa Glauben Clement, sipo mwenyewe, nipo na ndugu yangu.
Mimi naitwa Evans Kazi.
Naam, tunakukaribisha katika The Flash. E bwana, leo ni Ijumaa na leo ni weekend, si ndio bwana? Sasa imeanza
Weekend imeanza. Ilivyotimia tu saa 6 kwenda saa 7 tunahesabu kama ni weekend kwa sababu muda wa kazi pia kwa watu ambao wanafanya kwenye mataasisi ya kiserikali inatambua leo mwisho saa 7.
weekend. E bwana, lakini kwa sisi Wakristo bwana, leo ndo siku ambapo mtu anaanza maandalizi yake ya moja kwa moja kwa ajili ya Jumapili, yani siku za ibada.
Yes, sahihi.
Lakini leo katika The Flash tuzungumzie kidogo maandalizi ya ibada, especially kwa dada zetu. Leo ni siku ya kupanga miumizo leo. Unajua miumizo? Ninavyokuambia miumizo, unajua miumizo baba?
Watu wanatengeneza mabomu.
Yaani akiingia kanisani watu wote mtajua kwamba yes, leo bwana kuna Malkia wa Sheba kaingia.
And of course ndio inavyotakiwa. Kimsingi wanasema jambo lolote zuri huwaga linaanzaga mbali, yani maandalizi yake yanaanza mbali.
Mbaya.
Na ukizungumza kuhusiana na wadada au wamama, mi nawapenda kwa sababu maandalizi yao huwaga hayajawahi kuwa ni kitu kidogo.
Hawana shughuli mbovu.
Yes, hawana shughuli mbovu. Kwa hiyo mimi najua wadada wengi, wamama wengi, nguo za ibada au mitoko ya ibada inaanza kuandaliwa Ijumaa, which is good kwa sababu sisi wenyewe wanaume huwa tuna expect kuwaona wanawake katika muonekano fulani wa kuvutia.
Wa kuvutia.
Sasa huo muonekano unaanza kutafutwa leo. Kuna watu wataenda saluni, kuna watu wataenda kutengeneza kucha leo, kuna watu wataenda kufanya fashion nini na vitu vingine. Kuna wengine wanaenda kununua leo nguo za Jumapili.
Bwana. Lakini hizo nguo baba zina utukufu kwa Mungu. Bwana, kwa nini nimeliongea hili na leo ni weekend? Kuna watu wengi sana wamekuwa wakilalamika namna wadada wanavyoapia kanisani. Especially wale wadada ambao ma-ushers, waimbisha plays, umeona, waimba kwaya, nguo zao hazimpi utukufu Mungu. Unanielewa? Hazimpi utukufu Mungu. Yaani hapa sehemu fulani hivi za chakula cha mtoto, yani papo nje nje, au sio?
Okay.
Lakini kwa huku nyuma kontua hizi hapa my brother, na yupo madhabahuni ana worship, anainama. Akiwa anainama kule nyuma baba, kuna baba mchungaji kiongozi wa ibada, kuna wapiga vinanda akina sisi, umenielewa?
Okay. Sawa.
Kuna wapiga magita. Hazimpi Mungu utukufu. Means badala ya watu wa concentrate na kilicholeta kanisani, lakini wanaanza kufuatilia mavazi yako, umevaaje mtumishi wa Mungu?
Mwenyekiti wa kikao, kikao hiki ni cha moto. Mpaka sasa kikao hiki kimeanza kuwa cha moto na ni miongoni mwa topiki nyeti sana ambayo imewahi zungumzwa katika vizazi vya nyuma, na wewe utakuwa shahidi kwa baadhi ya wazee wetu, wa mama, wa baba ambao walikuwa wanasali kipindi cha nyuma.
Yeah.
Huu mjadala kanisani wao ndo wamekuwa wakiushikia bango sana.
Bango.
Umeelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu kwa zamani kidogo masuala ya maadili ni kitu ambacho kilikuwa kinazingatiwa. Umeelewa? Lakini jinsi ambavyo generation inaendelea kubadilika, yapo mambo mengi ambayo yanatokea. Sasa kwa sababu kikao kimeanza kuwa cha moto, hii topic nimewahi kuikuta sehemu.
Bwana.
Naomba mwenyekiti utabaki kwenye msimamo wako, lakini mimi nizungumze kwa msimamo wa kwangu, lakini wa mabinti na Gen Z wengi ambao sasa hivi wanasali makanisani.
Wa kwako. Amen.
Umeelewa? Umetoa hoja nzuri.
Kwamba mavazi ni sehemu ya kuondoa utukufu wa Mungu au hayampi Mungu utukufu. Mavazi ya mabinti wengi ama wanawake wengi ambao sasa hivi wanaenda makanisani.
Yaani sio wanaoenda makanisani tu, wale ambao wanasimama madhabahuni pale.
Wanatumika madhabahuni, sawa. Sasa kikao hiki nilikikuta sehemu na kilikuwa kina hoja pinzani. Wakasema mavazi, sawa, yanamnyima Mungu utukufu au yanakutoa wewe kwenye utukufu.
Unajua ndugu mjumbe, mavazi hayamnyimi Mungu utukufu, ila yanaondoa concentration. Watu wanalalamika wanashindwa kuconcentrate na ibada.
Ya nani concentration? Ya nani?
Ya kwangu
Wewe. Wewe umeenda kanisani kufanya nini?
kumtafuta Mungu.
Kwa nini unaangalia mavazi?
Mavazi, maua yamependeza sasa, yamekuja mbele mtumishi.
Unaona? Twende vizuri, taratibu, hatua kwa hatua. Umeenda kanisani kufanya nini mtumishi?
Kumtafuta Mungu, mtumishi wa Mungu.
Unatakiwa ukifika pale kanisani uwe makini na uconcentrate na nini?
Na kumtafuta Mungu.
Kwa nini unamwangalia mtu mwingine?
Kwa sasa mtumishi yupo pale madhabahuni, ushanielewa? Tayari yeye yule ni kioo. Kitu kilichopo mbele yangu mimi uwezo kanizuia nisikitizame Bwana.
Okay.
Mungu amenipa macho mawili ya kuona, nimeona kitu mtumishi.
Okay. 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 Kuna mwanasaikolojia mmoja amewahi kuzungumza kitu kizuri sana, sawa, na kinaendana sambamba kabisa na hichi ambacho tunazungumza.
Ndio.
Alisema kuwaza wazo baya, sawa, kichwani sio issue, sawa, ila issue kulitenda.
Ndio. Ndio.
Na kuzungumza kulitenda katika vitendo, yani nje hivi, yani kwenye physically, no. Kuna jambo baya unaweza ukaliwaza au wazo baya likaja kichwani mwako, kwa sababu ubongo kikawaida huwa unapokea. Unapokea mabaya, unapokea mazuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa umekaa katika hili wala lile, likaja wazo tu baya kichwani, si ndio? Kama limeingia kichwani, sawa? Lakini haujalitenda, kwa sababu kutenda kunaanzia huko huko kichwani ambako wazo baya limekuja.
Kichwani.
Kama wazo baya limekuja kichwani lakini haujalitenda huko huko kichwani, wewe uko safe, kwa sababu ubongo unapokea kila kitu. Unapokea chema, unapokea kibaya. Speaking of kuondolewa kwa umakini wako, uwepo wako, sawa?
Uwepo, kutolewa kwenye uwepo.
Wewe umefika ibadani, Maombi, maombi, praise team imesimama madhabahuni, sawa?
Na mimi nipo nyuma labda sasa nipo nyuma pale napiga kinanda labda pale napiga kinanda.
Na wewe upo nyuma au upo mbele? Tufanye upo mbele, tusimame kwa upande wa waumini.
Waumini.
Upo mbele. Binti yupo pale kavaa sintofahamu. Umeelewa vizuri?
Usinipite Mwokozi.
Usinipite Mwokozi. Umeelewa? Wewe umemuona. Sawa, kumuona sio dhambi. Kumtazama si dhambi. Kuinterpret kile kitu, sawa, kuja katika mtazamo hasi, hilo ni tatizo lako. Kwa sababu wewe umekubali kuihamisha, sawa, concentration yako kutoka kwenye kile ambacho wewe umekuja kukitafuta kuja kwenye kutazama,
Yaani kuweka mawazo yangu yakawa ya kidhambi.
ya kuweka mawazo yako kuwa ya kidhambi, kwa sababu kutazama utaona, macho hayana pazia. Ila sasa baada ya kuona ile picha kuingia kwenye ubongo wako, kuinterpret tofauti, hilo ndo tatizo lako.
Sasa kama tu neno la Mungu linasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshafanyaje?
Amesha kuzini. Sio kwamba amtazamaye mwanamke.
Ameshazini. Tulia sasa. Tulia.
Sio kwamba amtazamaye mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukamtazama mwanamke huyo huyo, lakini si ndo hapo hapo nakuja kwamba wazo limekuja kichwani. Sawa, baya. Ukianza kulitenda lile wazo baya kichwani hapo hapo, hapo ndo umetenda dhambi.
Sasa rafiki yangu,
Sasa unaweza ukawa umemtazama lakini si katika engo ya matamanio.
my brother.
Ndio.
Hivi unajua kwa nini imani zingine au madhehebu mengine wapo strict sana na mavazi? Do you know why?
Kwa sababu walichogundua sasa tuweke sawa ili yes, tunaweka sawa ili sasa mdahalo wetu uende vile ambavyo tulikuwa tunataka, kwa sababu lengo ni kutengeneza, lengo sio kutetea.
Come to my brother, come, come, come. Walichogundua.
Sawa. Kilichoonekana, Wakristo wengi naweza kusema au waamini wengi bado viroho vyao havijawa katika hali ya kujikana. Umeelewa eh? Yaani tunakosa sasa hivi Wakristo wenye haiba ya Yusufu. Umeelewa vizuri?
Wa kuikimbia dhambi yani.
Wa kuikimbia dhambi.
Ewa.
Umeelewa?
Watu ambao wanaweza kutoka kukimbia bila hata nguo kwa kuhofia kuanguka dhambini. Wakristo wengi sasa hivi ni doze doze.
Yaani wanasema wenyewe waseme kuanguka, kwa sasa hivi wanakuambia unajikwaa. Yaani ukijikwaa uanguki unajua.
Unajikwaa, umeelewa vizuri? Ukijikwaa uanguki, ni kama unaelekea kuanguka.
Lakini umejikwaa tu kidogo tu ndi na unaendelea.
Kwamba ni Wakristo ambao wameikubali dhambi iwakute sehemu yoyote, mahali popote, saa yoyote na muda wowote katika tukio lolote.
Lolote. Hiyo nimeipenda hiyo.
Umeelewa vizuri? Umeelewa kwamba hatuna Wakristo ambao wamejikana na wamebeba msalaba kuhakikisha kwamba yo chochote kitachotokea mbele yangu mimi nitapita. Umeelewa vizuri? Chochote ambacho kitakuja pembeni yangu mimi nitapita. Ila Wakristo ambao tupo nao au Wakristo sisi sasa hivi tunaruhusu sana milango ya dhambi kutukaribia. Sasa kwa hekima kubwa, umeelewa vizuri? Kanisa kwa hekima kubwa, viongozi wa kiroho wakaona kama Biblia inavyosema, sio tu ikimbieni dhambi ila msiikaribie
Yaani usikaribie kabisa.
kabisa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ili tusiikaribie dhambi, iwepo mipaka ya kuifanya dhambi isitawale kwenye surface, ambayo itakuwa rahisi kuwashika watu mioyo yao, akili zao. Kwa hiyo sasa, mabinti mjistiri vizuri, kwa sababu vijana wetu hawezi kujishikilia. Umeelewa vizuri?
Na sio vijana tu, mpaka madingi.
Yes, wababa hawezi kujishikilia, wazee hawezi kujishikilia, kwa sababu kikawaida bwana, kwa namna ambavyo sasa hivi dunia inaenda, teknolojia inaenda.
Imechangamka yani.
Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikamwambia, ukiscroll hivi kwenye Instagram, cha kwanza cha pili upuuzi, cha kwanza cha maana, cha pili cha maana, cha tatu upuuzi.
Upuuzi ya.
Kwa hiyo asilimia kubwa akili zetu, mioyo yetu inapokea vitu vya kipuuzi.
Upuuzi ya.
Kwa vitu vya kipuuzi vinavyoingia vinaenda kujenga hiyo dhana. Unakuwa ni mtu ambaye si wa matamanio, lakini mara nyingi unaingiza vitu vya kimatamanio.
Umeona.
Obviously tabia yako itakuja kuchange kuwa hivyo. Sasa speaking of nini kinatakiwa kufanyike na kwa nini wadada waga wanatengeneza hayo mazingira mapema, kwa sababu kama leo Ijumaa ulivyosema, watu wanaandaa nguo leo na wanatengeneza mazingira kabisa kwamba nitavaa kimini kina mpasuo nyuma, nitavaa bega wazi, nitavaa kifua shangilieni.
Mapema sana.
Umeelewa? Umeelewa vizuri?
Shangilieni ndio.
Kifua shangilieni, umeelewa vizuri?
Tupo wote, tupo mbashara.
Sisi tunatazama vijana. Umeelewa vizuri? Yaani wadada wafike mahali wajue vijana tunatazama. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na vijana tupo katika hali mbaya, hali tete. Walisema tunaoingia kanisani sasa hivi sio watakatifu. Kuna watu tunaingia kanisani ili tupone. Yaani tunaenda kuchukua dozi, hatujamaliza dozi. Umeelewa vizuri? Ni sawa mgonjwa anaumwa malaria, umwanzishie dozi leo. Sawa? Siku ya pili sio kwamba amepona, dozi ya wiki moja. Ukimwachisha dozi manake kuna asilimia kubwa ugonjwa kurudi.
Unaofanya ugonjwa ukomae.
Ndo Wakristo. Watu wajue kanisani ni hospitali. Watu waendi pale wazima. Sawa? Watu wanaenda pale wana magonjwa, hoi taabani. Anapofika anakutana tena na bakteria mkubwa mwingine, unaua.
Mkubwa mwingine.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Unaua. Sawa kaka? Yaani unajua kuna vitu tusimpe Roho Mtakatifu kazi.
Kazi.
Umeelewa brother? Yaani kuna vitu tusimpe Roho Mtakatifu kazi brother. Kifua shangalieni, wewe utaangalia kaka.
Kwa kimsingi.
Umeelewa? Wewe unapiga bezi unaona mpasuo upo hivi, utaangalia.
Utaangalia bwana.
Umeelewa vizuri?
Macho yameumbiwa tamaa.
Wewe unawaambiaje?
Anyway, kwa sababu tunajengana na tunaujenga mwili wa Kristo, lakini pia reputation zetu ziwe nzuri basi. Mtu atamani kuja kanisani kumkuta Mungu, lakini asitamani kuja kanisani kukuta nini? Mambo mengine.
Na wakati mwingine wamekuwa kama vivutio sasa. Kuna kundi kubwa la vijana linaenda church sasa hivi likiwa na mategemeo kabisa, tena kutana na totos, kitu Fulani hivi.
Kitu fulani. Chochote kitu anaita.
Chochote kitu, umeelewa? Hatari.
Anyway, kama tulivyokuwa tunaongea, kwa sababu tunaujenga mwili wa Kristo, basi dada zetu, mama zetu, maminista nini, si ndio? Basi tuwe na muonekano nadhifu, nguo isiwe imekushika sana, si ndio? Isiwe nini shangilieni?
Kifua shangilieni.
Isiwe kifua shangilieni, isiwe usinipite mokozi nini, kontua kwa nyingi. No. Ile mtu vae mavazi yanayotustiri, tusiwatendeshe dhambi watumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu anakuwa amejiandaa muda mrefu kwamba nitasema hiki na watu wa Mungu, lakini as immediately umepanda madhabahuni, umeanza kuworship na Roho wa Mungu akashuka kwa namna ambavyo ameshuka, ukaanza kushandalize, bahati mbaya ukawa unainama, ukiwa unashindwa kujisimamisha kwenye uwepo wa Bwana. Elewa, baba mchungaji amekaa nyuma, we upo mbele, umegeukia waumini, means umempa mchungaji mgongo and then ukainama. Just imagine mchungaji anakuwa kwenye situation gani? Ameshajiandaa the whole week.
Okay.
Unamuondolea concentration, automatically wewe umefanya dhambi. Tusiingie kwenye dhambi kwa hivyo. Tujiandae katika mazingira fulani mazuri. Let's be real.
Tuheshimu hekima za wazee wetu.
Amen.
Waliona mbali.
Amen.
Kwamba ni sawa, Mungu aangalii mavazi, Mungu aangalii uso, umepaka makeup ya namna gani.
Mavazi.
Mungu anadili na mtu wa ndani, roho. Lakini kinachotusababisha watu wengi kuanguka kwenye dhambi fulani ni nini? Umeelewa vizuri?
Ndiyo.
Yaani sasa hivi moja kati ya kitu ambacho kinawaangusha wengi, vijana wengi kwenye dhambi hasa ya uzinzi, cha kwanza kabisa ni muonekano.
Dhambi ya?
Muonekano.
Dhambi ya uzinzi.
Dhambi ya uzinzi, muonekano ndo sababu ya kwanza.
Uzinzi.
Sasa kwa kuona hilo, wazee walikuja na hekima, basi jifunikeni. Sawa, tusione vile visababishi ambavyo vinaweza kumvuta mtu kwa wepesi kuanguka katika hiyo dhambi.
Yeah.
Na ubaya wa hiyo dhambi Yesu alikuja kuiweka clear, alafu ndio ikawa mbaya zaidi. Yaani ukajikuta yani umekaa hujashiriki lakini umezini brother.
Mara nyingi kupita maelezo.
Yaani mimi nilikuwa namwambia ndugu yangu, Yesu pale chini anaendelea anasema hivi, nyie wote mnasema yoyote amuuae nduguye amekwisha kutenda dhambi ya kuua. Mimi nawaambia amuoneaye hasira nduguye amekwisha kuua. Mara ngapi umeua wewe kwa kuonea watu hasira?
Alafu unakuta mtu mwenyewe hata hajafanya chochote ila tumemchukia.
Yes, umemchukia tu. Umeelewa vizuri? Ndio hiyo hiyo. Aya, kuzini. Nyie mnasema mlale na mwanamke, mimi nawaambia ukitazama brother, wewe umetazama mara ngapi?
Umelamba mdomo bwana. Kwa hiyo imo.
Umempeleka dada watu kitandani mara ngapi?
Yaani hiyo imo, yani umetoa jicho.
Umeelewa vizuri?
Nikakukonyeza Evans. Oya Evans, ona tomu ile. Ushaenda. Anyway, tuandikie hapo chini kwenye comment na utakuwa umetusaidia sana kubadilisha mtazamo wa Wakristo wengi, especially wadada ambao ndo mama zetu wa kesho na wa kesho kutwa ndo wabibi zetu hao. Utakuwa umetubadilishia sana mtazamo, lakini pia utakuwa umejenga mazingira mazuri ya ibada zetu kuwa tulivu na zenye concentration kwa Mungu. Majina yangu naitwa Glauben Clement, nipo na ndugu yangu Evans. Lakini Evans, wape neno moja la mwisho, hekima ya mwisho.
Mimi ninachotaka kusema, tuendelee tu kuheshimu na kuweka mipaka katika sehemu za ibada. Umeelewa? Tuwe tofauti. Utofauti pia huwa unaleta ladha ya kumuona Mungu halisi, kwa sababu hatuonekani kama wao, sawa? Hatuenendi kama wao. Kwa hiyo ule utofauti wetu unatengenezaga upekee, na Mungu ni Mungu ambaye anapenda upekee. Mungu hapendi afananishwe, yani Mungu hapendi eboebo. Yani unavyomuona fulani na fulani na fulani wote mnafanana, mkikaa hapo yeye haonekani yuko wapi. Mungu ni Mungu wa utofauti, na ndio maana akiwa sehemu utaona utofauti, nguvu zake zikishuka sehemu utaona utofauti. So nidhamu hiyo tuiweke hata katika nyumba za ibada. Uwepo tofauti, jistiri, vaa vile ambavyo unaona moyo wako utakupa amani kwamba hii haitakuwa sababu ya mwingine kuanguka dhambini. Sasa hivi si somo ambalo linafundishwa sana makanisani.
Watumishi wa Mungu wameamua kuacha watu wakue kiroho na wao amani ya nafsi zao ziamue ndani yao namna ya kuenenda sahihi. Lakini tunakumbushana kwamba ukivaa vizuri umesaidia roho ya kaka mmoja, we dada, kuokoka.
Umenisaidia mimi mtumishi wa Mungu.
Asianguke dhambini. Kuna wakaka wengine wanakuja pale hawajapona. Wameokoka kutoka kwenye dhambi ya uzinzi, wamekuja kanisani kupata relief, kupata treatment, wapone. Anapokuja kukutana na mazingira yale yale ambayo ameacha kitambaa, ameacha wapi, ameacha disco toto, unamweka katika hatari zaidi ya kurudi nyuma. So tuwe makini, tuhakikishe kwamba tunaenenda tofauti na watu wa ulimwengu huu.
Until next time, The Flash leo tumekupa hekima na siku nyingine pia tutakupa hekima tena ya namna gani ya kuenenda. Thank you. Thank you. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Share mara nyingi kwa wadada, watoto, mabinti zako ambao unatamani wabadilike, unatamani wawe mabinti wenye reputation nzuri mtaani. See you.